Yes, of course, Swahiba Bongo Trend TV, mimi naitwa Brownie Kasamalo, Casanova, Kasamalo underscore. That is my name. Siku hizo naita Casablanca, tutamtana na mbwembwe sana. SS Swahiba, sikwambie kitu mtu. Katika maisha usiache kujifunza, maana maisha pia huwa hayaachi kujifunza. Usi kuna story nyingi za kupiga na Meja Kunta, mzee wa kidimbwi. Oh, inakuwaje mzee wangu?
Kama mambo nini?
Shwari.
Kibosi mishe.
Kama kawaida bwana, long time kidogo baada ya madanga nowadays umetuletea Kidimbwi. Nataka nifahamu kwa nini ikawa kidimbwi mzee?
Da, kwanza mimi ni msanii, so siwezi ishiwa idea ya kuimba. Na kila siku inabidi nikae niwaze kitu kipya kwa sababu inabidi tuende na wakati. Watu wanachokipenda ndio kitu ambacho inabidi tuwape. Sometimes wakati unaenda hivi, wewe unaenda hivi, unapishana na muda. Kwa hiyo mimi kama artist kazi yangu ni kuangalia wakati unaendaje. Wakati unaenda hivi, hiki kina trend hivyo hivyo, kwa hiyo inabidi niwe hivyo. So kwa nini kidimbwi? Kidimbwi ni wakati wake pia kwa sasa. Ni sehemu ambayo Watanzania wengi kwa sasa wanapenda kwenda. Hususan hata watu wa mikoani, mtu ukimwambia kidimbwi kidimbwi anakuwa anapenda kwenda. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo tuliorganize nao. End of the day tukafikia mwafaka, tukafanya nao kazi.
Kwa hiyo kwenye ile ngoma ya kidimbwi, wenyewe kidimbwi mliongea katika makubaliano yenu wakeka kibunda.
Yeah, of course ile ni kazi na ni biashara. Kwa hiyo tumefanya biashara, imeisha.
Kibunda cha kutosha Meja.
Yeah, mpaka unaona nimefanya kazi ni kibunda cha kutosha. Jazakallahu inshallah.
Mimi na mimi nataka uniimbe labda Kasamalu Kasamalu, simeimba kidimbwi na mimi nataka uniimbe.
Inaangalika na biashara. Sababu mimi nafanya biashara na watu wote. Biashara akija muuza karanga barabarani, siwezi kufanya naye biashara kama muuza duka labda Oysterbay, labda mtu ambaye anauza miwa barabarani, siwezi nikafanya naye biashara kama mtu ambaye anauza koni labda au ana restaurant. Ni vitu viwili tofauti, ingawa zote ni biashara. Kwa hiyo ni vile ambavyo tutaweza kufanya biashara kati ya sisi, kati yangu mimi na wewe.
Kideo kipo cha kidimbwi.
Kideo kiko ndani, kimetulia tu saizi, kina hang hang. So anytime guys, tuwe tayari muda wowote, saa yoyote. Usicheze mbali na account yangu. Unajua mimi siku hizi nimekuwa mtu fulani ambaye napenda kuachia nyimbo na yani naachia tu ninavyojisikia. Kwa hiyo sina attention, sina nini, sina nini. Yani mimi nikikaa naona yeye wakati unahitaji ni ngoma itoke natoa. Kwa hiyo unaweza kukuta unakuja kujua nimetoa nyimbo, unakutana na link tu. Hakuna attention yote kusema nitaachia nyimbo nitafanyaje, no. Kwa hiyo usicheze mbali na account yangu. Usicheze mbali na YouTube channel yangu, subscribe pale ili uweze kupata mapema.
Okay, big time. Nyimbo ya Madanga so far ni ngoma ambayo umetoa kipindi ambapo upo katika matatizo na management yako ya zamani. Kabla tuingie katika management ya zamani, tuje hapa kwenye Madanga. Watu wengi wamekuwa surprised na quality ya video na direct ambayo walimtumia kwenye Madanga. Meja, watu wengine wanajiuliza kibunda kichwa kiwapi cha kuleta video kali kama ile Meja?
Hamna, kwanza kila kitu ni mipango. Kwanza kila kitu ni mipango, pia kujiamini na tujifunze kuto kutegemea maisha ya mtu, kwa sababu kuna watu hawana wazazi, ana baba na mama, lakini kumbuka naye amezaliwa. Yani hakuzaliwa ana baba na mama, no. Yani mamake alimzaa then akatokea. Madanga ni nyimbo ambayo mimi nilijipanga. Nilijipanga na sikujipanga muda kwamba hivi, hapana. Nilijipanga tu kwa muda mchache, na baada ya kujipanga basi ya Mungu mengi, blaza zangu akina Ajibu, Shabalala, Ndemla, Dilunga walinishika mkono, tukabageni video cost, na imechukua hela nyingi kama milioni 12 14 hivi imechukua,
Video ya Madanga imechukua kama milioni 12 miaka milioni 14.
kwa sababu zile seti zote mbili zile milioni 2 kila moja. Zile seti zile unaona nyuma zimeandikwa andikwa, kuna moja ile ya msalaba, zote zile. Acha director hapo hujamlipa, hujafanya chochote, huja mavazi nini, malocation nini, kwa imechukua hela, lakini yote ni kutokana na mimi binafsi napenda sana kazi yangu, kwa hiyo lazima nipambanie kazi yangu na siwezi kuchoka kwenye kazi yangu. Kwa hiyo ni hivyo tu, nilipambana na brother zangu walinisupport, ndio maana nikafanya kazi mzuri na sikukata tamaa.
Tuje katika nafasi ya Ibrahim Ajib, mtoto Ilala Ajib Migomba, mimi namfahamu sisi day one. Tuje katika nafasi ya kina Ndemla, kina Dilunga HD, kina Shabalala. So washikaji walihusika kwenye kutoa mikwanja.
Yeah.
Bajeti yao wanaweza walitoa kama shilingi ngapi hivi kina Ibrahim Ajib?
Siwezi kusema kama wametoa shilingi ngapi, lakini walitoa. Walitoa, yani walichangia pesa nyingi. Haipungui hata milioni 8. Haipungui.
Wachezaji hao watatu wa Simba.
Wanangu ya.
So nice. Na maana shout zinakuwa nyingi sana katika nyimbo zako.
Shout out, yani ni wanangu, yani ambao sijui niwaelezeaje, lakini ni watu ambao Mungu tu ndo anajua, ila ni wanangu ambao damu damu, yani kwamba mimi wao wao mimi, yani tutakufa, njaa yetu shida zetu.
Big Sam, milioni 14 mpaka milioni 12 hapo hapo. Pesa yetu imerudi katika nyimbo ya Madanga.
Yeah, mi binafsi imerudi kwa sababu nimefanyia shows. Pia YouTube channel inafanya vizuri. Mimi sikuwahi kutoa pesa YouTube channel yangu. Kwa mimi pesa zangu ziko tu kule, yani nimeziacha tu.
So sisi mamu mpaka hivi sasa.
Ziko tu kwenye YouTube channel yangu hii. Hii ni YouTube channel ambayo nianza nayo tangia mama. Kwa hiyo nikapakati nilikuwa siitumii, lakini sasa hivi nimerudisha tena. Kwa hiyo inaendelea kufanya kazi, lakini sijawahi kutoa pesa. Kwa nakuwa naangalia tu basi.
Kwa mpaka sasa hivi YouTube channel yetu ina milioni ngapi labda?
Siwezi kuambia na milioni ngapi.
Milioni 30, 40, 50.
Kuambia na milioni ngapi. Naweza kata na 300,000.
Meja Madanga tena ile milioni 300,000 tena show yangu.
Ah, inawezekana. Sasa ya Mungu mengi. Unajua pesa za YouTube ni wapi nani na nani amekuangalia. Ukiangalia sana nje ambao hela yao ni kubwa kuliko kwetu, pia nini yako unakuwa umeingiza hela nyingi, kwa sababu labda tufanye watu wa USA wakiangalia wale kule mabando yao ni gharama. Kwa hiyo mabando yao na sisi tofauti.
Katika vitu ambavyo vilikuwa surprise kidogo katika ngoma ya Madanga ni Baraka pia Meja Kunta kutoka Tanzania kwenda India kufanya show. Watu wengi wamejiuliza, Meja pengine na muziki gani mpaka kwenda India? Unajibu nini kwanza watu ambao walikuwa wanadai tuma kama hizo hapo Meja?
Si kitu cha ajabu kwenda kufanya show nje ya nchi. Hapana, kwa sababu kuna fan wengi sana wako nje. Lakini fan ambayo yuko nje ni fan lila kwa sababu hakujui. Unajua wabongo wengi wamekuwa na ile yule mtoto mtu fulani anatoka Temeke tu yule bwana ana kitu. Lakini mashabiki wa nje wengi hawakujui. Kwa akikupenda nikakupenda ile lele kabisa. Kwa hiyo wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kufanya show nje ya nchi. Sio cha ajabu, yani sio kitu cha ajabu kiukweli.
Okay, na dawa ambalo watu wa India labda walikupa Meja Kunta inaweza kuwa ni dawa la shilingi ngapi?
Kipindi ambacho naanza kufanya nao show pale sikuchukua hela nyingi sana. Nilichukua milioni kama milioni 4.5 hivi. Kwa sababu ile nilikuwa mwaka jana.
India.
Mimi ile show ni ya mwaka jana, COVID ikaingia. Kabla COVID ilikuja ile show, ilibidi nisafiri. Hivyo kipindi ambacho nakumbuka nimefanya wanga tu, ikaja ile show. Baada ya kuja ile show tuna bargain kuhusu kusafiri, ndo pwa COVID ikaingia.
Ukapostpone.
Postponed. Ikaja ukasema ikakaa miezi miwili sio, akasema itaachiwa sio nini, tukapost tena show, tukapostpone tena, lockdown ikarudi. Kwa hiyo tulipostpone kama mara 4 hivi au mara 5 ile show. Lakini Mungu amejalia tumeweza, tumeenda, tumefanya.
Kwa hiyo milioni ulipiga sasa hivi ama back in the day?
No, ile yani ubaya ni yani ubaya uzuri, mimi nimeenda kulipa deni. Nilishakula hela zao before. Yani nilishakula hela. Nilishatokaga milioni 4.5 muda kishenzi yani. Na kipindi kile sio yani tofauti na sasa. Kwa yani kwa sasa hivi sasa mna bageni upya mnaongea hivi, lakini tulishafanya mikataba nini, kwa hiyo nilikuwa tu nadaiwa show. Kwa hiyo nikaenda kumalizana na kazi ya watu basi.
So nice. Miongoni mwa clip ambazo zilikuwa zinatembea ni Meja Kunta akisema kwamba unajichekesha, unacheka na nini? Watanzania bwana hivi na hivi. Ilikuwa kama ni dongo kwenye management ya kwa zamani ambayo ilikuwa imepita nyuma, lakini pia tuliona management ya kwa nyuma kina Waswahili na Jimakers wakipost kwamba India nchi yangu naipenda sana. Ilikuwa kama ni fumbo fulani hivi, Meja ukaja ukalijibu. Sasa kwa nini ilikuwa vile mzee wangu vuta nikuvute?
Sikumbuki kama kuna mtu nilimfanyia kitu kibaya. Sikumbuki, lakini kwenye industry mimi sijawahi kumkosea mtu kwa ubaya. Hapana. Sasa watu wengi wanakuwa wanapenda sana unakuta mtu anakuchukia tu from nowhere, unajua. Yaani katoka tukalala kaamka na stress zake sio na nini anakuchukia. Alafu kufanya kazi na mtu haimaanishi kwamba ndo mtafanya kazi milele. Kuto kufanya kazi na mtu haimaanishi kwamba hamwezi kufanya kazi. Unaweza kugombana na mtu ukafanya naye kitu kingine kikubwa kuliko kazi. Kwa hiyo urafiki unasababishwa na utu. Hauwezi kuwa na rafiki kama huna utu rohoni. Lazima uwe mtu ili uweze kutengeneza marafiki. Lakini ukiwa huna utu hauwezi kukaribisha marafiki. Na Wengi wanakusaidia ili mradi yani anakusaidia ili umsaidie. Akili yake kipindi anakusaidia yeye kashatengeneza na kusaidia ili unisaidie. Kumbe maisha yako hivyo. Watu wanaofanikiwa ni yule ambaye anakusaidia. You never know. Ukinikumbuka sawa, usiponikumbuka sawa. Usiponisaidia haitoniuma. Kwa sababu sikutenga akili yangu kwamba unisaidie nikusaidie. No. Mimi nilikusaidia, sijui utakuja kumsaidia mwanangu, sijui. So labda wenzangu wana mind, labda walitaka wanisaidie niwasaidie. Hiyo ni kitu kibaya, hujui. Mtu anaweza kukukumbuka au asikukumbuke, hiyo ni roho yake mwenyewe. Kwa hiyo yakatokea mengi kuhusu hii show. Yalitokea mengi, mengine siwezi tu kuyasema, lakini yalitokea mengi kiukweli. Yalitokea mengi. Yalitokea mengi kuhusu issue ya kusafiri mimi kwenda India. Nilipigwa vita sana. Nilifanyiwa kila aina ya baya mimi nilifanyiwa kuhusu hii show. Lakini sikukata tamaa. Nilipambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah nimesafiri na nimefika, nimefanya kazi, nimerudi. Ilibidi Jumaa yake mimi nipate visa nisafiri. Nikanyimwa visa pale kwa sababu muda ulikuwa, yani muda ulikuwa ushaisha. Ibidi nikachukua visa afu mimi nilichelewa. Kwa nikafika pale kwa hatukuweza kuingia kwa sababu balozi anakuwa na time pale ya kukaa, alafu anakuwa tayari end time kazi ishafungwa. Kwa sikupata visa Ijumaa. Ikabidi tu kwa heshima na status ikabidi niombe pale nini, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Balozi wa India ni watu poa sana. Walinipokea, ikabidi balozi akashuka pale kwa heshima, nikaongea naye, akaniambia sawa, kama Mungu akipenda kesho njoo uchukue visa asubuhi. Nilikuwa ilibidi nisafiri Jumamosi asubuhi. Ijumaa ilibidi nipate visa, ilibidi nisafiri Jumamosi. Kwa hiyo nikawa nimekata tiketi ya Jumapili tuseme. Kwa maana nikawa nimesafiri Jumapili. Nisafiri Jumapili usiku. Kwa baada ya watu kusikia mimi sijasafiri ile ya Jumamosi, walinidhihaki sana. Walinisema sana, walitongea sana mabaya. Wakati wengi yani kila mtu aliongea ile lake, lakini watu ambao wenye mapenzi na mimi hususan mashabiki zangu, watu wa India wengi wali complain sana, walijisikia vibaya. Sikujibu mimi, nilikaa kimya. Tukaongea, nikaa kimya. Ingawa niliyaona, lakini nikaa kimya. Kwa baada ya kukaa kimya, asubuhi nikasema poa, mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Nikatumia viclip vingi, watu wanacheka, wanafanyaje. Alafu wengine ni watu ambao mimi ni marafiki zangu, nashinda nao. Kaona mbona yani sijui, unajua hivi shefika stage unakaa unaona hivi mimi mbona kila kitu nafanya. Na play part yangu poa. Ni rafiki na kuwa nao. Muda wa kazi niko kwenye kazi. Yaani niko poa tu, mimi niko poa. Kwa nini nachukua nini mtu ananichukia? Okay. Nikakumbuka kuna kauli moja ya JB nilimpostiki, nikampost kama siku mbili, nikampost mbele. Aliongea kwamba usione kwamba watu hawako, yani watu wanakupotezea au wanakusema ukahisi kwamba hawakukubali au hawakufuatilii au hawataki kusikia kuhusu wewe. Hapana. Lakini huenda ulichokuwa nacho wewe ni zaidi ya chao au kinafanana na chao. Hivyo wanaogopa kukupa moyo wewe kwamba ni sawa unachokifanya au kukusupport, wakitegemea ukikipata utakuwa ni juu zaidi yao. Kwa hiyo si kwamba wanakuchukia, hapana. Okay, ile kauli ikanipa neno, nikaona okay, huenda wananipenda wote, lakini mazingira ndo yanawabana, wanashindwa, yani wanashindwa kunisupport kwa sababu wanaamini kesho nitakuwa hivi. Kwa hiyo sikuwachukia, sikumchukia mtu yoyote, na hata niliongea kwa sababu wajue nimesikia. Ndio maana nikacheka tu, nikamwambia najua kwa sababu hivi vitu Mungu ndo anapanga. Nikamwambia poa, najua mnacheka, lakini nguvu ya kucheka najua hamuna.
Nikamwambia pole DX, mimi niko salama. Muda huo ndo natoka zangu nini ubalozi. Poa. Ikaisha hivyo, ikaisha.
Ule ambao sisi tunao vijana sasa hivi bwana, ikitokea msanii ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna kauli waga tunaweka. As you know, tunajua back in the day kwa shida ni gala na nini. Anataka atokee sawa, management yako ya nyuma ilikuwa inakunyonya?
No.
Haijakunyonya kabisa chochote kile Meja.
Haijaninyonyo.
Uko proud nayo?
Yes, I'm proud.
Unawasiliana nao?
Sana.
Wasowisi na Meja na Jimeka mnawasiliana?
Sana. Mpaka nimetoa wimbo huu wa Kidimbwi juzi wamenipigia simu. Mwanangu wewe fresh tunaongea. Urafiki wa kazi usifanye mkashindwa kusalimiana. Tumeshindwa na kikazi, tubaki tu kuwa kama marafiki, tuwasiliane. So mimi kazi yangu ni kuongeza watu. Mimi sitaki kupunguza watu. Mimi ni msanii. Sitaki kupunguza watu. Inabidi niongeze watu. Nimemjua Jimeka, nimemjua Waso, nimemjua nani nani, nimewajua. Kwa hiyo kuwajua kwangu tofauti zisifanye nikawapoteza. No, mimi kazi yangu ni kuongeza. Nategemea Waso aniongezee watu wengine ambao siwajui, Jimeka aniongezee watu wengine ambao siwajui. Kwa hiyo mimi yani naongea nao, nafurahi nao, tunapiga story. Sema tu bondi tu ndo zimekuwa hakuna zile, sijui tukutane, sio za kukaa, lakini tunawasiliana fresh. Yeah.
Big time. Ikitokea unataka mfanye tena kazi, mrekebishe mikataba, unaweza kurudia nao kufanya nao kazi tena Meja?
Sawa. Siwezi kusema eti siwezi kufanya nao, no. Kwa sababu ile ni management na sisi tulishindwana na sijui malengo ilikuwa nini. Kwa sababu siwezi kusema eti siwezi kufanya nao kazi nini, no. Wakifuata kile ambacho nitataka mimi. Sawa.
Sasa hapo ambacho unachokitaka wewe hapo ndio tunataka kujua.
Nachokitaka mimi, kwa sababu hata huko tulishindana hivyo, kuna vitu mimi nilikuwa navihitaji wakashindwa.
Na still mkwanja kwa unaingia kabisa unaona hivi vitu mimi naweza kuvipata.
Nini nataka hiki na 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 hiki. Mimi sio chizi. Mimi siwezi kukaa eti nataka ndege kwenye management. Eti management ninunulie ndege. Why? Management nifanyie no, mimi nitazungumzia kuhusu kazi zangu, nataka hiki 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 hiki.
Nataka gari nionekane.
Yule pale, acha no magari, magari ni vitu vya kawaida. Kazi nazungumzia. Okay, namtaka msanii yule. Msanii yule namtaka. Kwa hiyo management pambaneni, namtaka yule msanii nifanye naye kazi. Kwa hivyo yani ni vitu vya kujenga, lakini walishindwa. Kwa hiyo tulishindana huko. Lakini kama tutaendana vile ambavyo nataka mimi, nitataka hiki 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 kwa muda fulani, mnaweza? Sawa, tunaweza. Cha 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 tunasaini, twende. Yeah.
Big time. Nataka ni switch kidogo. Kuna brother clip niliona Masha Love akishare ngoma yako nini na nini na nini, Dulla Makabila aka comment. Ujumbe fulani sio sawa, lakini kama masiara si masiara nini, pengine mimi nikahisi labda Meja na Dulla Makabila wako sawa kabisa.
Yaani ilikuwa
Kuna ujumbe Masha akaposti kuhusu wewe hapa. Masha Love ni mshikaji wako. Dulla Makabila kuna comment alikuwa akaposti. Masha sijui unanisikitisha ujue sijui sijui kitu kama hicho, kama namsikitisha fulani hivi as you know. Lakini ile comment sasa kuinukuu nimeshindwa sababu ni post ya muda kidogo, lakini kitu kama hicho nikasema sikuja kumkamata Meja, nitamuuliza hiki kitu, na bahati mbaya kipindi hicho ilikuwa poko busy kidogo, ama danga nini, media tours zilikuwa nyingi. Wewe na Dulla Makabila mpo sawa kaka?
kama ningekuwa sema simu ndio iko ndani ningekuonyesha hapa. Dulla amenipigia sio muda. Sio muda amenipigia hapa asubuhi. Sio muda, nimerudi tu mazoezi. Ni saa 5 hivi almost. Kanipigia simu kuhusu harusi yake. Kwa uwezo wa Allah inshallah kesho Dulla atafunga ndoa. Kesho kutwa sikutakuwa kuna nini? Ameni kama siku tatu mfululizo kuna vitu. Yaani ilibidi nimrudishie mrejesho, mimi nitakuwa na watu wangapi. Kwa nikamwambia okay, ngoja niangalie nitaenda na nani na nani, nitakuja na nani na nani. Sasa nitakupa jibu. Kwa hiyo bado sijamuuliza vitu vingi, lakini aliniomba kwa siku ya kesho nitafute time niwe naye.
So nice, so nice. Big time. Ushikaji wako na watu wa WCB kama umepungua kimtindo hivi Meja?
Hapana.
Kwa vile vile.
Sana.
Pengine watu wanahisi labda management imepunguza kama ushikaji na watu wa WCB.
No, mimi ndo marafiki zangu, sio management yangu.
So nice. So nice.
Yaani mimi ndo marafiki zangu, lakini yani ni vile changamoto tu sometimes. Mwanzo nilikuwa na muda sana, nilikuwa sifuatilii sana vitu vingi mwenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kukaa tukabond, tukapiga story nini nini. Lakini siku hizi imekuwa sio sana kwa sababu Yani inakuwa yani mnakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo kuna time nakuwa nakosa hata time kuwa na washikaji, lakini nakuwa nao sana. Na ni muda mrefu mbona mimi tu sio mtu wa, yani sio mtu wa kumapi, yani sio mtu wa kuweka sana vitu vyangu mimi bila public sio nini, no. Kwa hiyo naweza hata tukawa tuna bond, tunazunguka, tunafanyaje, lakini sio, yani sio watu wa kuonyesha kukaa tuonyeshe nini, hamna, hapana. Ya, kwa hiyo tunakaa nao tu kwa muda wote.
Big time. Kwa nini waga baadhi ya wadada waga watagi katika Instagram yako wakicheza nyimbo zako?
Ya, okay, wengi huwa wanatuma clip. Kuna namba pale ambayo nimeandika ya clip. Kwa hiyo huwa zinatumwa clip huko. Kwa hiyo ninavyotumiwa ndivyo ninavyopost. Ya, kwa ni kuna mtu ambaye anapokea clip. Kwa anapopokea yeye huwa ananiforwardia mimi. Kwa hiyo nyingine ananiforwardia na jina na tag, nyingine ananiforwardia hamna jina clip.
So nice. Kabla sehemu kuongea kwa mwisho mwisho, nataka nikazie hapo kwenye management yako iliyopita nyuma. Kuna nyimbo ambayo umefanya na Lava Lava Wanga. Wakipost si wanamtagi Lava Lava, Meja tumeona akitagiwa pale. Hii unafikiri shida ni nini hapo?
Akiposti nani?
Wasowiso, Jimakers, ngoma ya Wanga imeonekana ikicheza sehemu mbalimbali, labda rais alikuwa akicheza, Rais Magufuli, hayati, sehemu zozote, lakini tumeona akitagiwa Meja, anatagiwa Lava Lava peke yao.
Kwa muda gani? Yeah.
Kama wiki mbili tatu zilizopita nyuma.
Sawa. Labda inawezekana. Mimi lakini sijaona. Sijaona kwa sababu sijafuatilia. Kwa hiyo sio mbaya, mimi ndo mwenye nyimbo kwa hawanisumbui. Yaani hata ukipost ukimtag, sasa mimi si ndo mwenye nyimbo, ndo nyimbo Wanga Wabaya Meja Kunta. Ukiplay tu pale kwa hata ukipost mimi umenisaidia promo, kwa sababu shabiki akiangalia Wanga Wabaya nyimbo gani anaenda kusikiza na nikuta. Kwa sio mbaya, issue za kutagiwa hizo ni vitu vya sometimes mtu ana vitu vingi kichwani. Anamkumbuka mtu mmoja tu.
Hivi ushawahi kusikia stories za uchawi?
Yeah, ziko mpaka dini zimeongelea.
Ushawahi kuroga kwa sababu ya muziki?
Kwa sababu mliki kumroga kuroga muziki si ni mimi sijawahi kiukweli.
Ushawahi kusikia story baada ya mtu fulani akuloga?
Nyingi. Nyingi, so stories zipo. Fulani anakuroga, sio fulani nini nini.
Na ushawahi kuthibitisha kwamba unarogwa na watu?
Sijawahi kuthibitisha kama naroga kwa sababu kila ninachofanya naona vitu vyangu mimi viko vile vile tu.
Ushawahi kwenda kwa mganga kujiweka sawa mambo yako?
Yeah, kawaida.
Oh, Meja kwa mganga anaenda sana.
No, sio sana, nasema ni kitu ambacho kitu kawaida. Kwenda kwa mganga ni kitu cha kawaida. Sometimes unaenda kujiganga kutokana na imani yako, kwa kawaida.
Kwenda kwa mganga ni kawaida kabisa.
Kwenda kwa mganga kawaida, kwa shehe kawaida. Mimi nafanya vitu vyote, nasoma vitabu na najikinga na vitu vingi. Mambo ya shirki. Shirki ni kitu ambacho mpaka Qurani yenyewe imezungumzia. Kwa hiyo shirki ni kitu ambacho kipo. Huwezi kusema eti mimi siwezi kurogwa sasa, no. We nani? Kama Mtume Muhammad mwenyewe alichukuliwa nywele, we nani? Kipenzi cha Allah. Kwa hiyo hiyo shirki ipo, vitabu vyenyewe vimesema shirki ipo. Kwa hiyo shirki ipo.
Wewe bwana Meja unaoa lini?
Mimi naoa mwezi wa 10.
Umeoa unaoa?
Naoa mwezi wa 10. Nini mwezi wa 10? Yeah.
Okay, mwanao Dulla back in the day alikuwa ni mtu ambaye analialia kwenye mahusiano vitu kama hivyo. Akiacha kidogo tu anapost status mara anashare kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri mwanao alikuwa anakwama wapi na sasa hivi kapata shamsham ya kuoa kidogo? Alikuwa anakwama wapi back in the day?
Hamna, binadamu tuna hulka. Kuna watu wanapenda mapenzi, yani hao wanapenda mapenzi tu anytime. Yani hao mapenzi, yani si kwamba anapenda muda wote mapenzi tu, hapana. Lakini yani hulka yake, yani yeye, yani bila mapenzi, yani mambo yake anaona kama hayako sawa. Yani anapenda akae na demu, yani abol naye, enjoy, yani kama mke wake hivyo. Kwa ni katika watu mmoja wapo ni Dulla. Dulla naye anapenda sana mapenzi. Kwa hiyo ndio maana unakuta mapenzi yanamtesa sana. Analia lia kila siku, kila siku analia. Kwa sababu ndio hivyo, unajua sometimes unakuwa na chaguo ambalo sio aliko sawa. Unampenda mtu ambaye naye mtu anampenda mwenzake. Lakini sisi wenzake huko tushapigwa sana matukio, kwa sisi tushakuwa manunda.
Pige sana matukio licha na superstar wako alikuwa nao.
Tena ukiwa stand unachukua matukio kinoma. Alafu sisi unajua watu ambao tunawapendaga huwezi amini. Star hauwezi kumpenda, yani mara chache sana kumpenda mtu ambaye star mwenzake. Hey, kitu kigumu sana. Sisi tunawapendaga na kwa sio mastar. Yeye unakuta dem mtu yuko tu mkali mzuri, yuko poa, si nini nini. Unampenda fresh. Lakini sasa changamoto ndio hivyo, star anaona tu kuona tuharibia. Sometimes demu, mademu wanawake wengi hawaamini kama star anaweza kustick na demu. Au mtu akishakuwa maarufu Anaweza kweli kuwa yani kutokuwa hivi kama hivyo. Ukiona demu wako anaona umeposti midemu minini ukacheza kafanyaje, mnagombana kila wakati. Kwa hiyo changamoto yetu ndio hiyo. Hao wengine tunakuwa nao tu basi, tufanyaje, kula usife. Wengine tunakuwa nao tu kula usife. Lakini sio kusema ndo watu ambao tunawapenda sana, hapana.
Okay, ushikaji wako na Masha Love Meja Kunta uko vipi?
Masha ni mwanangu sana. Masha mwanangu kitambo. Mwanangu nakumbuka Masha alikuwa anaandaga show zake Masha Club pale kitambo. Alikuwa ananistuaga, ikaenda hivyo tukawa tunaanza kuwa karibu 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 karibu. Hivyo kadri siku zinavyozidi tunazidi kuwa karibu, tunafahamiana zaidi, tukatoka kwenye ushikaji tumekuwa safi kama ndugu. Mimi na Masha hatuna masiara, hatujawahi kutaniana hata siku moja. Tunaongea kazi, tunakaa tunaongea, yani tunaongeaga vitu vya maana tu. Ndio maana unaona yeye ni Masha, mimi ananisikiliza, ananiheshimu na mimi namsikiliza Masha, namheshimu. Tunaheshimiana of course. Kwa ni rafiki yangu, ni mtu ambaye tunaongea sana vitu vingi sana vya maendeleo.
Okay, big time. Meja Kunta yupo katika mahusiano?
Nipo kweli kwenye mahusiano. Lakini bado sijajua nahusiana na nini.
Masuala ya kimapenzi, upo na mchumba?
Mimi kiukweli jamani bado navunja kuni.
Unavunja kuni, una maana gani kusema unavunja kuni?
Niko bench kidogo.
Unasoma mchezo.
Nasoma mchezo.
No.
Bwana, niko nasoma mchezo. Mchezo nasoma game linaendaje kwa sababu kuingia kila unaingia kwenye mahusiano unachukua, kila ukiingia mahusiano unachukua. Kwa hiyo inabidi kwanza ujitafakari, bwana mimi nina nini? Kwa mimi niko kwenye bench saizi nasoma performance ya wachezaji wenzangu. Lakini wananiangusha sana wachezaji wengi. Kila nikiangalia naona wanalia tu. Kwa hiyo naona bado nipeni muda. Sasa kama hivyo kama Dulla Makabila unaona. Makabila kila siku analia. Mbosso unaona kila siku. Mario, yani ndio watu wanateseka, yani anateseka na mapenzi kila siku.
Mario huyu huyu.
Mastaa, majina makubwa, wana hela, wana nini. Lakini mapenzi bado yanawasumbua. Lava Lava. Tena Lava ndo kiboko. Lava hajawahi kuwa na mahusiano ambayo yeye asilia, yeye kwa sababu kila mahusiano yake ni miusho. Kwa hiyo bado mimi nasoma mchezo kwa sababu hao watu ambao wananizunguka tu karibu yangu bado mambo yao sio sawa. Yanawatesa kila siku. Kwa hiyo miusho. Naona kama juzi hapa tu unakuwa na demu kama juzi kati hapa nikapigwa tukio hilo, demu kaenda kumchora tattoo mtu. Kanka
Kwa kawaida.
Weacha.
Okay, kuna swali nataka nikuulize juu ya binti. You ready? Unaweza kunijibu tena?
Sawa.
Uko fresh kabisa. Okay, post ya mwisho kuposti kuna nyuma yake mdada mmoja alikuwa anacheza, anaitwa Zoo. Ni mtu wa Tanga by the way, mweupe ana shape shape, ndio alikuwa anacheza hapa, clip yake tutaionyesha hapo. Upo naye katika mahusiano ama haupo naye katika mahusiano?
Mdada mwenyewe mpaka nimuone kwanza sasa.
Mpaka tukuoneshe.
Nionyeshe kidogo.
Haya, okay. Anaitwa Zumela, zamani alikuwa anatumia jina hilo Zumela, nowadays umepost katika Insta yako.
Mposte kwenye Instagram.
Na mimi nilikuwa nafahamu toka ngoma Madanga. Nikasema hiki kipolo hiki na wasiwasi nacho. Huyu hapa.
Yeah. Nimempost na namfahamu pia.
Unafahamu?
Yeah.
Upo naye katika mahusiano?
Hapana. Hey, jamani wanazengo. Hapana.
Serious, upo naye katika mahusiano?
Serious.
Kwenye Madanga alicheza lakini.
Clip.
Ya Madanga. Na ile clip ya Madanga ya ndio niliunganisha ya.
Yes. Mimi of course mashabiki zangu huwaga wanazidi. Yaani nakuwa nao nakuwa nao nakuwa nao wanazidi. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu kacheza nyimbo hii lakini nyimbo nyingine lazima acheze na watacheza wengine pia. Kwa hiyo kucheza clip mbona wengi wanajirudia rudia. Mbona kina Shabalala uniulize kwa sababu gani wanajirudia kila siku na post?
Sasa huyu tunaona kabisa hapa kuna jambo kaka.
Kwa nini sasa wakati chini kuna piece nyingine kali nimezipost hapo?
Huyu Zuu huyu watu Zuu kuna watu kama sita wanasubirisha. Kuna mtu alinisoba nimemwona.
Wapi?
Micha hii.
Kwangu? Hey, jamani. Hapana wanazengo. Kwanza mimi nafunga.
Cha mwisho cha kuambia Tanzania wote ambao wanakufuatilia Meja Kunta, Palish.
Ya, nawapenda sana Watanzania, nashukuru kwa support yenu, nashukuru mnavyozidi kunisupport.
Naomba muendelee kunisupport kila siku, msichoke kunisupport. Nafurahi nikiona mnazidi kunisupport na washukuru sana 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 sana. Naomba muendelee kusubscribe YouTube channel yangu mpya ndio ambayo natumia, unaweza kupata update zangu mbalimbali kupitia YouTube channel yangu, Instagram pia, na unaweza kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii popote pale, natumia tu Meja Kunta, utakuta underscore pale iko. Nice.
Bwana Swahiba anaitwa Meja Kunta. Meja Kunta Palishi mwenyewe anajiita hivi. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa surprise mwaka huu ni kwenda India, lakini pia ameelezea misukosuko, lakini kumbe bwana mzee baba mkwanja alikuwa kishaula toka mwaka jana, au sio? Mimi naitwa Brown Kasamalo Casanova Casanova underscore that's my name. Endelea kumfuatilia Meja Kunta muda wote kwanza hivi sasa kideo kichupa cha kidimbwi kinatoka, sio hivyo Meja?
Yes.
Basi tupe laza kidimbwi, sisi wapenda kidimbwi. Patrick anapenda sana kidimbwi, bosi wangu hatari na balaa, najua sila ulipata juzi.
Jamani nyie, mi sio mshamba mapenzi, kugombania mapenzi siwezi. Yani mie, mi ndo mjinga kupenda, nikishapenda waboya kishenzi. Oya unamjua, wanangu wanachanja kadi, wanachanja kadi, wanachanja kadi. Basi twende kidimbwi tukaenjoy.
Okay, Meja, hivi kwa nini Aliniua yupo katika kidimbwi? Aliniua.
Huyo ni mwanangu pia, kwa nimewataja wana mimi nyimbo zangu mimi napenda kuwataja watu wangu tu. Yaani kama mimi mtu mpaka nimemtaja kwenye nyimbo yangu.
Kuna jambo.
Kuna jambo. Sina, mimi siwezi kumtaja mtu tu from nowhere. Ile sijui nani nani. Asi. Ukiona mtu nimemtaja nina jambo naye.
Kwa inawezekana wewe na Aliniua kwa mna jambo lenu.
Ya, ni mwanangu.
Jambo lipo pale pale.
Jambo gani sasa unamaanisha
Mna jambo lolote yani?
wewe? Jambo lote lipo.
Kwa tuna jambo mimi na Aliniua. Wewe na Aliniua mna jambo.
Tuna jambo.
Waambie Tanzania kwamba na Aliniua mna jambo lenu.
Ni wana sisi, mimi na yeye ni oya.
Mna jambo lenu.
Tuna majambo.
Aliniua na Meja Kunta wana majambo.
Na majambo.
Watu wanaunganisha matukio Meja.
No, si ni kawaida. Ni mara mimi ni rafiki yangu oya, ni mwanangu wa kawaida. Kwa hiyo hata nimemtaja kwenye nyimbo yangu kwa sababu ni mwanangu. Kwa unaona nimewataja. Yaani ukiona mimi nimemtaja mtu kwenye nyimbo yangu ujue basi huyo yupo karibu yangu, yani mwanangu karibu yangu, yani bampa tu bampa.